BASATA ingilieni kati, wanakwenda kuuana vijana. Ni maneno ya Mwijaku ambapo ameweza kuchapisha ujumbe kuwasihi Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuweza kuingilia kati bifu kati ya Marioo pamoja na Chino Wanaman ili wasije wakaingia kwenye hatari zaidi. Katika ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku aliweza kuchapisha maneno yanayosema kwamba BASATA haraka ingilieni kati, hili swala la hawa vijana ni hatari kwa alipofikia, wameanza kufitiniana, kuuana, hii sio nzuri, haraka BASATA aliweza kutoa maoni yake haya jinsi gani ambavyo wawili hao wameweza kuibua mizozo tofauti tofauti kwenye mitandao baada ya Marioo kuibua vitu mbalimbali alivyofanyiwa na Chino mpaka kufikia hatua ya kuwekeana sumu. Swala hili limemuibua Mwijaku na kuomba BASATA waingilie kati sakata hili, yani huku akidai kwamba Marioo kwamba yeye kuna muda ambapo wamekuwa wakifitiniana pamoja na Chino Wanaman, lakini kuna kipindi ambacho alishawahi kuwekewa sumu ili aweze kupotea, huku Mwijaku akidai kwamba jambo ambalo limefikia hapo ni babaya zaidi, kwa kuwa kama vijana wanaweza kufikia mpaka wanaweza kauana, kwa kuwa sio jambo zuri kuweza kufikia kwenye bifu kiasi hicho. Wasanii wengi wamekuwa na bifu kubwa sana, lakini hawajawahi kufikia hatua ambayo wameweza kufikia hao vijana wengine ambao wanatamani wanawekeana mpaka sumu. Kwa mjibu wa Marioo ambaye alichapisha ujumbe mrefu zaidi kwamba waandishi wa habari wampelekee mic na kamera akaweze kumueleza ni vitu gani ambavyo aliweza kumfanyia vibaya ambavyo hajawahi kuvisema wazi, japokuwa yeye Marioo anajua kabisa kila siku alikuwa anamfanyia mambo mazuri ambayo wengi walikuwa hawayajui, lakini kila muda yeye Chino anamzungumzia vibaya tu kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuanza mara ya kwanza aliweza kumsamehe, lakini saa hizi tena ameweza kumuongelea tena vibaya hivyo na kumsihi kwamba sio kwamba ili uweze kukua kimuziki ni lazima uwe na bifu na msanii mwingine au mtu mwingine. Hivyo waandishi wa habari wampelekee kamera, lakini pia wampelekee na hizo mic aweze kuzungumza. Amewaruhusu waweze kuzungumza ni nini ambacho alimkosea, ila Mwijaku awapa tahadhari BASATA.